Yule binti Saidi akachukua akatupe mtoni, kwa sababu ndo agizo la baba yake kwamba mtoto hata Kiebrania kiume afanyeje? Auawe au atupe wapi? Badala ya kumtupa mtoni, akajisikia huruma. Jamani, katoto haka. Kumbe ndani ya kilio cha Musa ilikuwepo sauti ya Mungu. Pigie Yesu makofi. Leo ndani ya kilio chako iko sauti ya Bwana. Leo kilio chako kigeuke sauti ya Mungu. Kwa wale waliokudhulumu, leo kilio chako kikanene mema. Leo kilio chako kwa mwanaume aliyekuacha akakimbilia Dar es Salaam akapata jiko mpya, leo kilio chako kikamrudishe katika jina la Yesu. Nasema leo kilio chako kikamgeuze katika jina la Yesu. Nasema tena, alichokusudia Mungu lazima kitimie. Lazima kitimie. Hebu sema maneno haya, sema alichokusudia Mungu lazima kitimie kwenye maisha yangu. Naomba usimame juu pale.